Akaniita, akaniambia sitaki kusikia hiyo maneno. Kwenda ita UMC umwambie sitaki ujinga, wakome. Nikawaita nikaambia rais amesema hataki hiyo maneno, ikalala. Na ukiangalia impeachment inafanyika hapa Mlimani. Ametoa Kawira, ametoa mimi. Na ni yeye ametoa, wabunge wamesema walipatiwa pesa. So yangu ni kusema nikiwa hapa Meru, watu wetu wa Meru, tafadhali msiangukie hiyo mtego ya Ruto kusema ati tuachane na Wakikuyu na Waembu na Wambere. Anataka kutukalia vile Moi alitukalia miaka 24. Wacha sisi wote tukae pamoja, tutoe yeye mwaka ujao, kwa sababu kura yetu kama imeshikana atatoka asubuhi. Kwa sababu sisi nimepima, nimeona tutakuwa kama milioni 8. Tukiwa milioni 8 tukiongeza na ya makuzo wetu na watu ya payslip wale ambaye wanakatwa mshahara, hata nyinyi najua mtatupigia kura kwa sababu payslip yenu pia mumekatwa pesa ya housing, mumekatwa ya SHA, mumekatwa ya NSS. Hata nyinyi mnalalamika, ni vile hamwezi ongea hapa na ni sawa, hiyo msiongee, lakini mimi hata naona uso yenu na roho zenu, naona hata nyinyi mnataka mabadiliko. So mimi niseme nikimaliza, Martin, the Meru people are on their own. They have no leaders. Nimetembea hiyo ma MC yote tunasema ya serikali hii yote, nimekuja nikiuliza, wanasema huyo ni one term. Mtu yote ako pande ya Ruto, mtu yote ako pande ya huyu Governor Bonoko. Hao watu yote ni watu ya kwenda nyumbani, kwa sababu waliwachilia wale watu ambaye waliwachagua, wakaenda kufuata tumbo zao kwa Ruto. Ruto anatufinya, hakuna kazi anafanya, anatugawanya, anachukua mashamba yetu, na wale viongozi walichaguliwa na raia wote wamenyamaza.
Mheshimiwa, kwenye chama yako ya DCP, sasa umesema Meru kuna shinda, but pia kuna shinda kwenye chama yako. Unapoongea na watu ambao inaonekana wanaweza wania kupitia chama yako na washinde, they have some reservations. Wanasema the structure ya DCP leadership hapa Meru haina wazi. Sijui kwa mwenyewe kama kiongozi, hilo swala unalishughulikia vipi kuhakikisha watu ambao wangetaka kusimama kupitia DCP hapa Meru watapata haki?
Chama yetu ni mpya, ni ya mwaka moja, na chama yetu inaenda mzuri sana. Tangu tuanzishe tuko na viti 4. Tuko na MCA ya Narok Township, tuko na MCA ya Kariobangi North, tuko na MCA ya Kisa East, na ile ushindi tumepata juzi Member of Parliament ya Ol Kalou. Tunaendelea mzuri. Kila chama ikianza iko na matatizo kidogo kidogo, na tutaendelea tukitatua. Yangu tu ni kuahidi watu ya Meru ya kwamba tutalainisha ile structures ziko, kwa sababu tulipoanzisha chama bado fanya uchaguzi. Tulipick watu hard picking. When you are hard picking unafanya makosa na hapa unaenda ukirekebisha. Na ndio niko hapa nitarekebisha hiyo makosa. Ya muhimu ni wajue ya kwamba chama imekubalika. Kila mtu anataka hiyo chama, na hiyo chama tutakuwa na free and fair nomination. Hiyo ndio kitu ya maana sana, ya kwamba mimi mwenyewe kama party leader, pia nikiwa mtoto wa Meru, siwezi kubali kuwe na nomination ambaye haina uhaki na usawa. Kwa hivyo zile shida kidogo kidogo zinaweza kuwa kwa ofisi, tutaendelea kurekebisha. Hata nimewaambia watu ya hapa, Captain Mithika Linturi ni National Organizing Secretary. Yeye ni ofisa wa kitaifa. Hata ingilia nomination ya Meru, na hata akitaka kuingilia hatuwezi mkubali, kwa sababu hatuwezi mkubalia. Yeye lazima aondokee, kwa sababu yeye anataka kupigania kiti ya governor. Hizi viti vingine yoyote ya MCA ya kila kitu, lazima watu ya Meru wapatiwe nafasi, wafanye free and fair nomination. Yule kiongozi ambaye atakuwa na ushawishi ndio tapatia tiketi yetu ya kupigania kiti ambaye anataka.
Pengine mheshimiwa, kuna mtazamaji anasema kwamba ilikuwaje ukampea Senator Methu ambaye yuko hapa, mko naye hapa Meru leo, kuwa Secretary General wa chama cha DCP na sio Mithika Linturi ambaye anaonekana kuwa na ushawishi mkubwa na pia experience kubwa katika siasa?
Mithika Linturi ni National Organizing Secretary. Kazi yake hata ni mingi sana kwa sababu ako na experience ya kutosha. Linturi hapana, unajua kazi ni mingi.
Lakini powers mingi mheshimiwa ziko na Secretary General.
Kuna ile kazi ya msemaji, na tukaona Methu kwa sababu ako pale Senate, ako Nairobi, pahali mambo inakuwa moto moto, akuwe pale. Linturi pia anatafuta kiti cha gavana, lakini Linturi tulimpatia National Organizing Secretary kwa sababu ya mipangilio. Methu hana experience ile Linturi yako nayo ya mpangilio ya siasa. Linturi ndio National Organizing Secretary. Hii kazi yote unaona mpaka Ol Kalou mwenye kupanga ni huyu Mithika Linturi. Na hii kazi ya National Organizing Secretary si kazi ya kutangazwa, ni kazi ya kuunganisha mawaya huko chini, na ndio ya maana sana.
Lakini sasa hiyo inamweka aonekani sana bana. Inafanya
Nimekuambia kuna ile watu unaonekana pale.
Kuna watu wako ile inaitwa backroom. Hata nyinyi kwa studio, nyinyi ndio mnaongea saa hii. Hii watu wanachukua hii kamera ni muhimu hata kuliko nyinyi. Wale. Na wamenyamaza waongei, hata wajulikani, hakuna mtu anajua hawa. Lakini bila hawa hamwezi kuonekana. Linturi ni mtu ya nyuma.
Ndio.
Ndio engine ya DCP. Hii umaarufu tumepata in one year. Heko ni kwa Mithika Linturi. Kwa sababu Linturi yako na experience ya siasa.
Lakini ukikaa nyuma mheshimiwa, katika siasa utasahaulika.
Tena wacha nikwambie, hapana, Linturi ako na experience. Hata mimi nikienda ku negotiate, siku tutaenda ku negotiate ya kwamba nani atakuwa flag bearer, mtu yangu ni Linturi. Alikuweko wakati ya Uhuru na Ruto, amekuweko, ako na experience, ni chuma ya zamani na ni mtu muhimu sana kwa chama yetu, lakini si lazima ati aonekane. Na nimekupatia very good example. Hao wako na kamera, hakuna mtu anajua majina yao. Wewe Martin ndio unajulikana, lakini bila hao watu huwezi onekana. So Linturi is okay na kazi anafanya ya National Organizing Secretary, kama chama tunajivunia na tunampongeza.
Mheshimiwa Gachagua, wewe ni kwa sababu